Kwa dakika moja tusimame wote.
For a minute, please stand, everyone.
Na naomba wale ambao wamejibiwa maombi hayo, wengine wiki hii, wengine wiki iliyopita, wengine mwezi uliopita, naomba wakimbie hapa mbele.
And those that have received their answers this month, last week, may they come forward.
Kimbia mbele, ni wakati wako. Wewe uliyejibiwa unakuwa wakili wa kusimama hapa mbele.
Run forward.
Waliojibiwa maombi 12, umejibiwa maombi 6, maombi 3, maombi 1, njoo mbele.
Your prayers have been answered.
Wewe sasa ni balozi wa kutamkia na wengine pia
1, 2, 3. Come forward. You're an ambassador to others and to give thanks to the Lord.
na kumshukuru Mungu. 6.
I will not.
Hao wote wamejibiwa na nani?
They have received the answers.
Inueni juu mikono kwanza.
Now lift up your hands.
Na wewe uliye na maombi 12 inua juu.
Lift up your 12 prayers as well.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa maombi 12 ambayo umetujibu na wengine unaendelea kuwajibu.
Say, Father, in the name of Jesus, I thank you for 12 prayers that you've answered and you're still answering.
Pokea shukrani na sifa.
Receive thanksgiving and praise.
Pokea shukrani na heshima.
Paza sauti ya shukrani
Raise your voice of thanksgiving.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema asante Yesu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako na utukufu ni wako.
Say thank you, Jesus, for the kingdom is yours, power is yours, and glory is yours.
Tumepokea, tunaamini.
We have received. We believe.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ukiwa umesimama hapa mbele, kuna wale umepata majibu mengine wiki hii.
As you're standing, you have received this week.
Nyosha mkono wako juu. Ndani ya wiki hii Mungu amejibu.
If you have received within this week, raise your hand.
Mungu amejibu ndani ya wiki hii.
God has answered.
Mungu amekujibu nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliandika mwaka huu usiishe nipate nyumba yangu.
Nyumba yako
Nimeshapata kiwanja na nimeshaweka tofali.
umeshaanza kuweka tofali.
Jana nimeweka tofali.
Pigia Yesu makofi. Utamaliza vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Rozi.
Ndio.
Kakaangu alipotea tangia mwaka 97.
Mama alipotea toka 97. Miaka mingapi sasa hivi?
97. Sijajua imefika mingapi.
Ni mingapi 97? 24. Haonekani.
Nikaja kwa baba yetu kafa ajui, mama amekufa ajui. Nikaja kuandika maombi hapa.
Aliyepotea ni nani?
Kakaangu.
Kaka yako. Mama amekufa, kaka ajui.
Ajui, baba amekufa, kaka ajui.
Miaka 24. Haya, nini kimetokea baada ya kuandika?
Baada ya kuandika jana usiku napigiwa simu. Naambiwa mimi wewe nani? Akasema mimi kaka yako Maria Tabu. Uko wapi?
Anaitwa Maria Tabu.
Akaniambia nipo Mahenge.
Yuko Mahenge.
Unafanya kazi gani huko? Mbona msi tunapata shida sasa hivi tuko wenyewe. Akasema msijali, niko vizuri na maisha yanaendelea, ipo siku nitakuja, ngoja kesho nitakupigia. Na sasa hivi pia alikuwa ananipigia hapo, nikamtumia message nipo kanisani nikitoka.
Alikuwa anakupigia tena saizi. Umefurahi?
Sana.
Umefurahi sana. Anaitwa Maria Tabu, atakuja hapa tutambadilisha jina.
Nimefurahi sana. Sawa.
Maria Raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumpigia Mwenyezi Mungu. Mtoto wangu huyu tangu nimemzaa kila siku nashinda hospitali kifua. Tangu nimekuja hapa nimeandika maombi 12, ombi la wiki hii limejibiwa, mwanangu haumwi tena kifua.
Amepona.
Amepona kabisa, akohoi kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Dada hapa anasema miaka 13 alikuwa na tatizo la kuanguka.
Kuanguka kifafa
Ndiyo mtume, na kwa siku alikuwa anaanguka zaidi ya mara 5.
kwa siku,
Ndiyo mtume, na aliandika maombi yake 12 mwezi wa kwanza, anasema mpaka sasa ni miezi 4 dada hajaanguka tena.
hajaanguka tena.
Ndiyo mtume.
Pigieni Yesu makofi.
Mimi namshukuru Mungu kwa maombi aliyonitendea.
Ndio.
Kuanzia Januari Mungu amenijibu maombi.
Uliandika maombi mangapi?
Niliandika maombi 12.
Ndio. Mungu amekujibu mangapi?
Ombi la kwanza, nilihamia kwenye nyumba ikiwa haina hata madirisha.
Ndio.
Nimekaa mwaka mzima. Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii, nikaandika hitaji, Mungu nifungulie milango. Kweli namshukuru Mungu, nimeweka madirisha na milango.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Ombi la pili, namshukuru Mungu amemponya mke wangu. Mke wangu alikuwa anasumbuliwa sana na roho za kiganga.
Aha.
Baada ya kufika madhabahu hii, namshukuru Mungu amepona.
Pigia Yesu makofi.
Ombi la tatu, namshukuru Mungu baada ya kumuoa mke wangu, biashara yangu yote ilikufa.
Ulipomuoa biashara ikafa.
Ikafa. Ilivyokufa, mtume, mimi biashara yangu ilikuwa ina mtaji karibia milioni 13.
Ikafa.
Ikafa yote. Kila nilichokuwa nakifanya kikawa kinakufa.
Ndio.
Nikauza misitu niliyokuwa nimepanda huko nyumbani. Nikifungua biashara inakufa.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii, nikasema Mungu nitendee kama ninavyowatendea wengine.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu, mwaka huu na mwezi huu nimefungua biashara nyingine, nimepata pesa nikakodi frame, nikafungua biashara. Kwa kweli namshukuru Mungu na mengi zaidi na zaidi.
Pigia Yesu makofi.
Tukiwa tunaomba tukisema kwamba namtaja Mungu wa Mtume Bulldozer Mwamposa, aise ni shida kule nyumbani.
Ni shida.
Ni shida. Nikisema tu naita Mungu wa Mtume Bulldozer Mwamposa wa pale Kawe, aise inakuwa shida.
Shida gani?
Wanasema kwamba tunaomba usimtaje huyo kwa sababu ukimtaja tu atatuumiza kupitia mke wangu. Mke wangu ni mjamzito. Pale akikaa kidogo ananiambia kwamba tumbo linaniuma. Nikishamuuma anaishiwa nguvu. Akiishiwa nguvu, nikisema kwamba namtaja Mungu wa Mtume Bulldozer Mwamposa pale Kawe, ile ni madhabahu inayojibu kwa moto.
Ndio.
Yanapiga kelele. Yakishapiga kelele nasema nawaunguza, halafu anakaa kimya.
Sasa hivi wapo wametoka.
Sasa hivi namshukuru Mungu, mke wangu ni mzima, amefunguliwa.
Amefunguliwa. Pigieni Yesu makofi.
Mtume.
Okay.
Mimi nimeandika maombi 12 ila nimejibiwa maombi mengi tu
Maombi mangapi yamejibiwa katika 12?
kama 8 hivi, ila ndio, ila nitasema machache tu.
8. Huu mwezi wa 4 maombi 8 tayari.
Niliandika mume wangu apate kazi, amepata kazi.
Alikuwa hana kazi, kaandika apate kazi.
Ndio.
Amepata hajapata?
Amepata.
Pigia Yesu makofi.
Nimeandika apate kibali kazini, amepata kibali kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Ndio. Nimeandika mwaka huu kabla hujaisha tuwe na nyumba, tumenunua nyumba tayari.
Mmeshanunua nyumba tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Unaandika kirahisi tu. Endelea.
Tulikuwa tuna madeni sana. Tumebakiza kidogo mno.
Uliandika tumalize madeni.
Ndio, tulikuwa tuna kidogo sana.
Mmebakiza? Pigia Yesu makofi.
Hata hatupi pressure tena.
Hayapi pressure tena.
Hata kidogo.
Amen.
Nikaomba pia, nilikuwa na shida ya kubeba ujauzito, lakini Mungu amenisaidia.
Kubeba mimba. Ukaandika? Uliandika nipate?
Ujauzito.
Tayari.
Ndio.
Hongera, njoo hapa tu.
Alafu pia nilikuwa naishi Arusha, mume wangu alikuwa hataki tuishi huku, nikaandika tumeshahamia ndio tayari.
Njoo, Ukaandika tuhamie Dar es Salaam. Mmeshahama.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Joyce, natokea Morogoro, lakini kwa sasa hivi niko Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia upako.
Kufuatilia upako, unatokea Morogoro.
Upako, yani nimetoka Morogoro, niko Dar es Salaam miezi kadhaa nafuatilia upako.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mimi katika maombi 12 nimejibiwa mawili.
Mawili.
Mawili nimejibiwa, hata hivyo namshukuru Mungu sana.
Aha.
Ombi la kwanza au yote mawili kwa pamoja naweza nikafuata nikaweka sehemu moja kwamba nilikuwa nahitaji watoto wangu wafaulu mitihani. Mwanangu wa mwisho Good Luck, ambaye ndo amenisababisha hata kutoa ushuhuda wenye ujasiri na nguvu kwamba nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana cha kukosa pesa, biashara zangu zimeshakufa kabisa. Yaani nimekuwa ni mfu katika biashara.
Ndio.
Lakini nilisimama na Mungu, na ndio kilichonifanya kutoka Morogoro kusogea Dar es Salaam, kuendelea kuongea na Mungu nikiamini kwamba Dar es Salaam nilikuwa ninamuona, lakini hapa kama namuona uso kwa uso.
Ndio.
Sasa Good Luck alikuwa amefukuzwa ada. Ada shule anayosoma ni English medium. Kwa hiyo akafukuzwa ada, nikakosa kabisa. Ukiangalia nimefeli kibiashara, uchumi, maisha yetu yakawa ya vurugu.
Ukaandika.
Nikaandika. Baada ya kuandika nikamwambia Good Luck endelea kutumia mafuta, nikampelekea mafuta na maji. Na mkuu wa shule akaniita akaniambia mtoto wako lazima nimfukuze shule kwamba anadaiwa.
Nini kimetokea?
Baada ya kutumia mafuta na maji, alivyoenda shuleni akawa anafanya vizuri na ada nilimaliza, na mtihani wa moko wilaya amekuwa mtoto wa 8 kati ya wanafunzi 70.
Wilaya nzima.
Wilaya nzima amekuwa mtoto wa 8 kati ya wanafunzi 70 wa shule, na kishule amekuwa wa 6 katika shule 6.
Pigia Yesu makofi. Kwenye shule?
Amekuwa wa 6.
Kwenye shule ngapi?
Shule zao zilikuwa 6, lakini yeye amecombine nafasi ya mtu wa 6.
6.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Sikilizeni, Mungu ndiye ajibuye. Inua mikono yako juu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umejibu. Hatuwezi kumaliza kusikiliza shuhuda hizi. Ni mkono wako wenye nguvu na shuhuda zako hazielezeki. Utukufu ni wako Mungu, na achilia baraka juu ya watoto wako. Amen. Shusha.